Rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika darasa iliyopita tumeelezana faida ambazo zinapatikana katika sura mbili hizi, Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas. Leo pia tutaingia tena katika kuelezana faida hizi ambao ni darasa hii endelevu. Bwana Mtume anasema katika hadithi ambayo wa akhraja Tirmidhi, hadithi kaitwa al-Imam Tirmidhi wa Nasai, na hadithi pia kaitwa al-Imam Nasai an Abi Sa'idi, kutoka Abi Sa'id al-Khudri qala, amesema usahaba, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yata'awadhu min aljani, Mtume alikuwa akijikinga kutokana na majini, wa aini linsi, na kujikinga kutokana na vijicho vya watu, hatta nazalat muawadhatu, mpaka zilipoteremka hizi sura mbili, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Ina maana Mtume alikuwa akijikinga sana kutokana na majini na mashaitani mpaka zilipoteremka hizi sura mbili. Anasema fa akhadha biha, Mtume akazichukua hizi sura mbili akazifanya kama ndio kinga yake, wataraka ma siwaha, na vile alivyokuwa akivitumia mwanzo vyote Mtume akaviacha. Kullu dhalika, hayo yote, fil atqani, utakuwa mcha Mungu kabisa. Ina maana utakapokuwa unatumia sura hizi mbili kwa ajili ya kupata kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi na Allah atakupa ulinzi, na yale yote yaliyopita nyuma ukiacha, basi utakuwa ni mtu ambaye umepata ucha Mungu. Kwa kujikinga kwa sura hizi ni vizuri sana. Unaweza ukachukua maji tu kisha ukasomea maji yale sura hizi mbili, kisha maji yale ukawa unakogea na mwingine ukawa unakunywa. Hii ni kinga kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hadithi ya pili, waqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema kumwambia Ukbata, ya Ukbata, ewe Ukbata, ala uallimuka khaira surataini quri'ata, hivi kwa nini nisikusomeshe sura mbili ambazo ukizisoma hizo unapata ubora mkubwa? Mtume anamuuliza hivyo Ukbata kwamba kwa nini nisikufundishe sura mbili ambazo ukizisoma unapata kinga kubwa na ubora mkubwa? Mtume akamwambia qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Sura hizi mbili ukizisoma utapata kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia ya Ukbata, ewe Ukbata, iqra'huma, jitahidi kuzisoma sura hizi mbili, kullama nimta, kila unapotaka kulala, wa kumta, na unapotaka kusimama usiku kwa ajili ya kuomba. Kwa sura hizi mbili zisome kila unapotaka kulala na kila unaposimama usiku kwa ajili ya kuomba. Mtume akasema ma saala sailun, hatuacha kuomba muombaji, wala staadha mustaidha, na wala hatuacha kuomba kinga mwenye kuomba kinga. Mtume akasema bimithlihima, isipokuwa azitumie mfano wake sura hizi mbili. Ukitaka kupata kinga kwa Allah, ukitaka kuomba jambo lako kwa Allah, basi zitumie hizi sura mbili, utapata ulinzi mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sura hizi zina fadhila kubwa na zina kinga, ulinzi mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala utakapokuwa unazisoma wakati wa kulala na unaposimama wakati wa usiku, na muda wote ukizisoma sura hizi, basi utapata ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombe Allah tuwafikishe, tukutane katika pati inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.